Mbona rafiki yako anaenda?
Sijui.
Hebu rudi. Sasa.
Huko mimi hata kaa tulikuwa tunaenda skatea, tulikuwa tunaenda garo, unaona?
Wewe. Mhm.
Mimi sijaitumia CD, unacheki.
Mhm.
Lakini nilikuwa na mwaga nje huko, uko unaona nachukua tishu na panguzio kitu nikikishikilia hivi.
Hapana, hapana, si hivyo. Na ile mara ya mwisho mpaka ukaniambia babe, na feel tamu haki kumwagia ndani.
Nikikishikilia hivi, mara ya mwisho nini? Ati na feel tamu kuma mimi hakuna kitu keo naweza sema we kwenda.
Ah, si hivyo haki. Hapana, usiniongeleshe hivyo haki.
Mimi nilisema nasikia tamu hiyo kitu round imekuwa fiti eh.
No.
Nikakwambia umeongeza ongeza, unacheki.
Sawa.
Wewe ndio unaenda unachoma, mimi siwezi mwaga ndani kimaji.
Si hivyo ntina. Ni wewe tu peke yako nilikuwa napea. Sawa.
Ai, nani wewe uongo, hiyo kitu kwanza nikizamanga ilikuwaga sijui aje naingia tu deep deep ati ni mimi peke yangu wewe kwenda.
Wewe tu. Hakuna mtu mwingine. Hapana. Willy, can you be serious?
Ukiniambia gapa ati vajo vajo ati can I be serious?
Can you be serious?
Be serious ni kusema nini?
Hello guys, this is Raf. Karibu kwa my YouTube channel. By the way, jana tulifanya kuna something ili happen mliona kwa road, na huyo demo mwenye alitoka mbio ndio huyu tuko naye hapa kando yangu. After kutoka mbio tukaenda kwa nyumba, tukampata kwa ile nyumba. Wenye hawajawatch hiyo video kimbieni pale YouTube mkawatch. Before niendelee nimuulize chenye imemleta hapa. So returning viewers, thank you so much for coming. Keep watching our videos, share, like. Na newcomers pia, ama tuseme aje, new viewers, msikose kusubscribe. Tuko road to 30. I think by the end of this month tutakuwa tumefika. So our girl hapa tuliongea naye asubuhi na mapema, mimi nikamwambia kwanza tulie nimalize shughuli zangu, then ndo nimwambia come. So kwa hiyo nyumba amekuja na mimi ndo nimemwelekeza hadi hapa. Sijui alilala wapi jana after yeye kufukuzwa, unless yeye atatuambia. Anaitwa Scovia. So Scovia, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Eh,
Sasa wewe ndio ulinyang'anya Lydia bwana, ukaamua tu ucheze kama wewe, Lydia akose bwana hivyo, si ndio?
si hivyo. Eh,
Sasa okay sawa, jana ulitolewa kwa ile nyumba, si ndio?
eh.
Vile ulipotolewa ulienda wapi? Juu tuliambiwa kuna mama mwenye unaishiki unalala kwake. Ulienda wapi?
Nilienda tu kwa huyo mama, ndio nilala huko. Sasa nikajaribu tena nipigie Lydia, Lydia ashiki simu yangu tuongee, tumalizane na hizo neno. Lydia ashiki simu zangu. Sasa
Shiki simu yako.
that is the reason why nikakimbilia kwako. Hivyo naweza muongelesha, turudiane, tumalizane hizi mambo zote. Yeah, ni imenileta.
Nao Lydia wewe mwenyewe ulimkosea na bado sisi unataka kurudi. Mbona sasa usitafute tu life yako tu huko, uongee na huyo mama mwenye unalala kwake? Kwa nini sasa, kwani ni nini upati kwa huyo mama basi ndio unataka kurudia Lydia na tayari ushamkosea?
Sasa okay, huyo mama Lydia ndiye aliniconnect na yeye. Sasa siwezi endelea kukaa kwa huyo mama na Lydia simuongeleshi. Iwezi kuwa nzuri. Okay, it's not good on my side.
Oh.
Yeah. Mpaka nikuwe rafiki na Lydia, then I will feel good.
So una feel ni kama Lydia ataenda ambia mama kufukuze.
Mpaka atanisamehe. Eh, hivyo.
Sasa ukifukuza tu bado iko tu sawa. Si wewe uliamua kulala na bwanake.
Hapana, si hivyo, just ni makosa tu ilipatikana.
Makosa. Na umejua makosa yako iko wapi na are you sorry?
Yeah, I'm sorry. Yeah.
Sawa. Sasa Lydia ulimcall hashiki simu.
Eh,
So wewe haja yako kuja hapa unataka
nataka kumcall, jaribu kumuongelesha, tuone if anaweza nisamehe, tunaweza meet, tuongelee hizo mambo tuzimalize.
Wewe Lydia alikupata aje ndio ukaamua tu kuingia kwa nyumba yake? Juu Lydia alisema sijui alikupata kwa street, mkajuana huko, sijui nini ika happen, amekuchukua kama sister yake.
Unaona? So mimi sielewi ilikuwa kuaje mpaka akakupeleka kwa nyumba yake.
Nile tu tulimeet mahali nilikuwa nafanyia kazi. Yeah, but nilikuwa sina mahali naishi, just tuka make friends. Tukaanza kuongea, nikamwelezea shida niko nazo. Akaniambia ni sawa. Niko na space kwangu. Tunaweza fanya hivi na hivi. Kuwa unafanya hivyo, naenda, unalala mahali pengine, but kuoga nini kula hapa kwangu. Tukabalia, okay. Tukasikizana hivyo, then tukaanzia hapo.
So tuseme kula kila kitu ni kwa Lydia. But kulala si kwa Lydia.
Kwa huyo mama.
Kwa huyo mama mwingine. Okay. So Lydia tutamcall, eh? Tutamcall tuone kama akikubali mwende muongee. So wewe unataka akuje hapa ama wewe uende huko kwake muongee?
Ni sawa, akikuja hapa nao ni sawa, tuende kwake pia ni sawa.
Kwenye atakubali. Well and good. Na ushaongea na bwana wake?
Bwanake, ndio nilimpigia jana. Nilimpigia jana hakushika simu but nikamtext. Bado nangoja anijibu, hajanijibu bado.
Hajakujibu bado. Sasa si ni kama ashajua kila kitu, wewe ushageukwa.
Sijui sasa.
Wewe shida yako, wewe ndio uliamua tu kufanya, uliamua kujiharibia mwenyewe. Guys, wacha tukole Lydia tusikie inaingia. Hata mimi simu yangu kwa nashiki.
Sitakataa kushika simu.
Halo.
Hey, Lydia.
Eh.
Ni Raf.
Eh.
Niko hapa na Scovia.
Eh.
Ya Scovia kuna vile anataka kuongea naye, so anauliza kama uko kwa nyumba tukam naye huko.
Ah ah. Yuko kwa nyumba. Siko kwa nyumba na ambia Scovia sitaki mambo yake yani. Eh, mwambie ni tulishana, tulimalizana tu na yeye hivyo.
Okay.
Lydia, wacha tu tukuje tuongee tumalizane na hizi mambo.
Nakata. Kata. So Lydia ni kama amefunga shughuli yako na vitu zako bado zingine ziko huko. Sasa si wewe sasa kitu yenye utafanya ni kujust kuchukua vitu zako na ujipe shughuli. Sasa hapo hivyo hautakikani.
Okay, naweza fanya hivyo but ile tuongee, tukue tu marafiki, ile tunaweza kutana mahali pengine, bado we can talk. Yeah.
Sawa, sasa utafanya aje? Amekataa usiende kwake.
Hapana. Utajaribu tu, kuwa unajaribu tu kumpigia na mimi nitakuwa najaribu. Tuongee. Wewe utafute Willy, maybe anaweza kubali, Willy anaweza ongelesha Willy, then twende na Willy mali yako tuongee.
Willy, huyo mwanaume. Sasa nikuulize hata kama ni wewe, huyo mwanaume mimi nimpigie simu. Si unaona yeye ndo alikuwa wa kwanza kujaribu sisi kujaribu simu yake na hakuwa anashika pia. Sasa sasa hizi nataka tena tujaribu Willy. Willy hakuna vile atakusaidia juu si yeye ndo mlikuwa mnachit na yeye. Sasa atakusaidia na nini?
Sasa ni yeye alianza tu na mimi sasa na mimi nikaingia box.
Willy ndo alikuanza.
Na mimi nikaingia box.
Si wewe ulimwanza.
Si mimi, ni yeye ndiye nikaingia box.
Ulipoingia box huko najua kwamba Willy ako na mtu.
Nilikuwa najua tu.
Haya. Sawa, wacha tu try. Tu try our best. Tuone kama Willy atakubali pia kukam. But mimi sidhani, mimi sijaiona Willy, wewe ndio sijui ulijaribu kumpigia simu yako? Ashiki. Unajua simu ile time tulimcall pia yeye hakuwa anashika. Sasa unless acha nijaribu. Guys, nilimcall na hii simu lakini hakuwa anashika. Acha nimjaribu kumpigia na namba ingine tofauti.
Tuone kama atashika. 025. Tuone kama atashika. Nasema saizi hauna bahati.
Sina bahati.
Uko desperate ama na and nikuulize kwanza, mlilala na WILLY, ulilala na WILLY bila protection.
Sasa nafikiria mambo mingi mingi, sijui nianzie wapi.
Unajua ulikuwa na risk. Na niko sure si mara ya kwanza. Nadanganya ama ni ukweli, ama nasema ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Si mara ya kwanza, si ndio? Haya. Acha tusikie kwa WILLY. Nampigia na namba tofauti, so wadau, acha tunapigia huyo mwanaume.
Halo.
Oya, ni aje?
Poa sana.
Unaongea na Raf.
Ati naongea na nani?
Raf.
Rafi, semaje?
Niko fresh. Sasa naongea na WILLY.
Unaongea na WILLY ndo hapa.
Sasa niko na manzi fulani hapa anaitwa Scovia.
Ati Skovia?
Scovia. Sasa anauliza kama anaweza unaweza fika mahali fulani hapa nikikupea location.
Sasa itadepend ni wapi. Alafu location maybe unitumie na WhatsApp lakini
Hata kama ni njiani tutapatana bro, mimi nitakujia hapo njiani. Wewe nikutumie location, ukifika hiyo base uniambie.
Sawa basi haina ile.
Sawa. Okay. WILLY amekubali kushika simu. But wacha tuone kama WILLY atafika ni sawa. Akifika tuongee. Akikubali kwenda kuongelesha Lydia, no problem.
Lydia.
Tutaeni. Lakini sasa hizi uko na shida mob juu uliamua kucheza na WILLY. Mimi sidhani kama WILLY atakusaidia. WILLY ndo ataongeza mambo ikiwa worse. But mimi namuita tu, natamani kumuona huyu WILLY ni nani.
Namjua.
Mimi simjui, nataka kujua huyu WILLY. Mara demu mwingine pia katokea, sijui yeye pia anakatiwa na WILLY. Sasa tuelewi ni wademu wangapi wanakatiwa na huyu jamaa. Huyu jamaa ni sukari kiasi gani yenye kila mtu anamka, kila demu.
Mi sina shida na WILLY, kitu ata decide tu ni hiyo tena, na bora tu nijue niko safe.
Okay, sawa. Kwanza ushaenda kupimwa?
Bado sijaenda.
Hujaenda. Sawa. Hiyo ni jambo lingine unafaa ukuwe sure nayo. So guys, hatutazidi kuendelea na video, tutangoja WILLY afike. Akifika guys, tutaanza video yetu na hapo. So tukingoja WILLY, tafadhali subscribe, bonyeza hicho kibutton cha red imeandikwa subscribe, finya hapo na turn on the notification bell so that kila video nikipost unapata notification hapo na unaweza kuwatch. Thank you so much returning viewers, thank you so much new viewers. Msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau comment. Comment hapo useme this is a new viewer, new subscriber here, na nitakushukuru sana, nitakureply kwa comment yako. So karibu bro.
Sikwambia unadu nini hapa?
Wewe kaa chini kwanza tuongee. Mambo ni ndefu sana haki.
Story ndefu. Kwanza jana ulikuwa wapi? Jana umedoze. Kumaanisha huku ndo ulikuwa umedoze jana.
Hapana, si huko, just ni mambo zingine zimepatikana. Mimi nikajileta hapa asubuhi.
Tukajileta mambo gani hiyo?
Tumepatikana tu, Lydia amejua kila kitu ilikuwa inaendelea between me and you.
Sasa amejuaje?
Kwa simu tu.
Ati kwa simu. Basi nilidhani wewe ni mjanja dunge delete hizo mameso.
Alipata message kwa
Mimi siwezi weka vitu kaa hizo kwa phone.
sasa ni delete aje, unajua tu Lydia kila time anashikanga simu yangu tunashika.
Ama Hata nashikaga sasa ndio, si lazima ungecheza kaa wewe. Wewe unajua vile anakuaga tu, kila kitu anatakaga tu kushikashika. Sasa wewe na wewe huwezi delete.
Jana nilidoze sana.
Atulido sana, ukatangi maji, ufutangi bangi.
Yeah, ndio
Nini naweza kuwa inakulalisha hivyo mapema ati sijui nini nini? Eh? Yaani nidhani hadi wewe ni dem janja. Ah, sasa ushachoma.
Si hivyo aki, usiniongeleshe hivyo aki.
Eh.
Niko stress up the way unanionea hapa.
Ati nisikuongeleshe hivyo.
Sawa.
Sasa unataka niongeaje? Ati nisikuongeleshe hivyo. Cheki huyu. Wewe kwanza ushachoma, ameshinda kinisumbua sijui nini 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 nini. Najua venye imebidi nicheze chini. Wewe kumbe uko huko.
Sasa naona niongelesha vibaya hivyo na unajua vitu nimefanya. Na makosa ni yako.
Ukijana hadi amenipigia.
Mm?
Eh?
Makosa ni yako.
Ati makosa ni yangu.
Unaniongelesha hivyo.
Eh, najua unaongea nikaa sasa hapo hivi ati sasa makosa ni yangu aje.
Hapana, si hivyo, utaniongelesha hivyo aki. Na ni wewe ulileta hizo makosa zote.
Ati
Si mimi nilizileta kwako nitongoze.
makosa gani? Wewe kwanza hadi hujui kucheza kaa. Wewe hata sijui shida yako ni gani.
Hapana, si hivyo. Si hivyo.
Eh.
Sawa.
Bro sikia, naona udem.
Mm.
Udem hadi sijui ni nini. Hata sijui venye hata amekuja hapa. Mimi udem nilikuwa dhani ni rada safi. Si tuna text, unacheki.
Mm. So tuseme mlikuwa mnacheza chini na yeye ama?
Eh, mimi unajua tu hii mambo low key low key, unacheki.
Mhm.
Ala tena sasa mimi nikajuaje, ah, huyu ni dem rada safi, tutakuwa tu tunacheza tu chini ya maji, underground, underground, wewe unanielewa.
Safi. Mhm. Mhm.
Unaye kumbe ameenda hadi akashikwa, hata sijui shida yake ni gani. Nilikuwa namwambia aje cheki, inabidi hizo message umedelete. Juu mimi kila saa hata nikitext hayo haina delete. Ni shakram namba ya kwanza na ya mwisho najua tu ni yeye ametext, unaona?
Okay. Yeah. Mm.
Siwezi risk, niko na wife.
Mm.
Unaye kumbe ashapatikana, hata sijui shida yake ni gani.
Sasa unajua it's not okay every time you can do a mistake for once.
Hizi mangoso na wewe, siongee kitu tuna ni nini?
Si hivyo, usiniongelesha vibaya. Sawa, najaribu, nilijaribu. Ba sasa nikapatikana.
Ulijaribu. Aha.
Nifanye aje?
Ah, wewe kwenda
Nimepatikana
Ngojeni kwanza,
huko.
na yeye nifanye aje?
ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. So tuseme nyinyi mmekuwa mnajua chenye mlikuwa mnafanya, mnacheza Lydia.
Chini ya maji.
So ni kitu yenye mko mnajua.
Yeah.
Bro, unapenda Lydia kweli wewe?
Si unajua tu mwanaume, mimi napenda Lydia, mimi nampenda.
Eh. Eh.
Na mimi sasa.
Eh, cheza chini. Eh.
Hizo vitu zote ulikuwa unanipromise.
Mimi kupromise mi
Yeah. First of all tulikuwa tunaenda live, sijui even niko na mimba au sina mimba, sijui.
we kwenda huko.
Wewe.
Mimi hata kama tulikuwa tunaenda skatea tulikuwa tunaenda garo, unaona? Mimi sijaitumia CD, unacheki. Lakini nilikuwa na mwaga nje huko uko unaona nachukua tishu na panguzio kitu nikikishikilia hivi.
Hapana, hapana, si hivyo. Na ile mara ya mwisho mpaka ukaniambia babe, na feel tamu haki kumwagia ndani.
Nikikishikilia hivi, mara ya mwisho nini? Ati na feel tamu kumwambia hakuna kitu keo naweza sema we kwenda.
Ah, si hivyo haki. Hapana, usiniongeleshe hivyo haki.
Mimi nilisema nasikia tamu hiyo kitu round imekuwa fiti eh.
No.
Nikakwambia umeongeza ongeza unacheki.
Sawa.
Wewe ndio unaenda unachoma, mimi siwezi mwaga ndani.
Si hivyo nti nachoma, sichomi.
Wewe kwanza siwezi mwaga ndani, sijai mwaga ndani.
Hapana, si hivyo. Na kuna demu mwingine pia alikuja jana na complain about you.
Eh. Dem gani?
Neighbor tu hapo chini, first floor hapo tu kwa Lydia.
Ati neighbor mgani? Eh, mi first floor napitaga nikiendaga, mi sijaona.
Alisikia kelele tu tukigombana na Lydia, akaniambia, akakuja akabisha, tukamfungulia kumuuliza, anatuambia tunagombania WILLY mmoja na yeye ashaimkatia.
Nini WILLY nini? Si hadi kiatika naitagwa tu WILLY. Hadi kiatika naitagwa WILLY.
Hapana.
Mi huwezi niambia WILLY.
Hapa. Sasa utasema dunia yote ni WILLY.
Sasa unaenda kuamini neighbor, we nikuulize.
Nasema wanaume wote wako hapa kwa dunia yote ni WILLY.
We nikuulize. Ah ah, sikia, relax. Nikuulize.
Niulize.
WILLY ni caretaker. WILLY anaenda na kati ya demu hapo hivyo wa first wanakuja wanasema ni mimi. Sasa unadi kuniingiza kwa hizi ngori nyi wote.
Hapana. Hawezi fanya makosa, najua.
Ati sasa zile kumewaka mnaniingiza ngori nyi wote.
Maybe alikufuata akajua paka
Bro, unasikia udem?
Mhm.
Unasikia udem?
si.
Nasikia story yenye mnaendelea.
Ati nilimwaga ndani, mimi sijai mwaga ndani.
Hapana, si hivyo. Sasa naona nimeruka na support huyo.
No, mimi nasikiza tu story yenu.
Hapana, si hivyo.
Ni nini
Mimi hakuna mwenye na
Aki.
tunaongea kama brother.
support.
WILLY, usilete hizo
Ah,
Hakuna mwenye na
mchezo.
wewe, hata usiniteite,
support hapa. Mimi nataka kusikiza chenye mnaongea kwanza.
Hapana, usilete mchezo.
unanitaita nini ati WILLY? Ni Lydia ananitaga WILLY, wewe cheza chini. Mimi unanijua kaa WILLY nini? WILLY ni caretaker. Mimi unijui kaa WILLY, wewe cheza chini.
Si hivyo. Sasa wewe ni nani? I think na wewe ni WILLY.
Cheki, mimi na ilikuwa tu story ya chini ya maji.
Na wewe unaitwa WILLY.
Unaona kitu mambo ya giza, mambo ya giza, mambo ya giza kuna venye itajulikana kwa ati
Hapana, si hivyo WILLY. Okay, you will not play with me and leave me like that, okay?
utadu. Hakuna kitu kaa hiyo.
Please.
Mimi sijacheza na wewe.
I will do anything to get you.
Mtu mwenye anafana complain hivi ni Lydia, si wewe.
Si Lydia, na mimi pia, me too I have a right to complain.
So wewe relax, relax. So wewe kumaanisha yote tukifanya hii shughuli
Sasa hiyo time ulikuwa unakuja kwangu ulikuwa huoni Lydia nitako around.
Lydia achana Lydia. Mambo ya Lydia achana Lydia.
Hapana, si hivyo WILLY.
Wewe unataka kuwa Lydia.
Hapana.
Scovi acheza chini, achana Lydia.
Si kucheza chini, sawa.
Iko hivi, iko hivi.
Sasa nakupea smile but I'm bad when I'm sawa.
Mimi Mimi sioni smile hapa. Mimi unaniambia smile gani?
I'm bad when I'm annoyed.
Sikieni usikia.
Sawa.
Hiyo story yote tulikuwa tunafanya ni undercover, unacheki.
Omba tu Mungu nisikuwe na mimba. Sawa.
Ah, mimba gani? Hey, mimba.
Sawa.
Huyo mtu yataka mimi siwezi pata mtoi.
Kwa huyo Lydia utarudi tena.
Hata wewe kwanza acha hata siwezi zalishwa niambia story za mimba.
Aish. Hiyo maji unamwaga na maji hii maji ya kunywa.
So hiyo mimba kama ni wewe ndio umepata, unajua mahali ulipata. Maybe hata jana before drop hapo kuna mahali ulianguka ulienda kutoa stress club.
Hapana. Hakuna mahali nilikuwa naenda.
Ati ukiniambia gapo katagi maji.
Sawa. Ni wewe tu peke yako nilikuwa napea. Sawa.
Ai, nani wewe uongo? Hiyo kitu kwanza ni kizamanga ilikuwaga sijui aje naingia tu deep deep ati ni mimi peke yangu wewe kwenda.
Wewe tu. Hakuna mtu mwingine. Hapana. Willy, can you be serious?
Ukiniambia gapa ati vajo vajo ati can I be serious?
Can you be serious?
Be serious ni kusema nini? Wewe utaniambia. Bro, udem kwanza nakwambia mimi nilikuwa nimemwamini yangu na cheki.
Mhm.
Ile masalidia anakaa najua anaendaga job na cheki.